Machoni pako Bwana, maana tunasema kwamba wewe ni Mungu usiyepimwa kwa mizani, maana tunasema kwamba wewe ni Mungu usiyetafsirika kwa majira. Neema yako na rehema yako ndivyo vinavyotuweka sisi mpaka muda huu, vinavyotuweka hai mpaka siku hii ya leo. Bwana, kuna watu wanatoka majumbani kwenda katika mahema yao, ukawatangulie ni wewe Roho Mtakatifu, ukawatangulie ni wewe jemedari wa vita. Kila hatua wapigayo ikawe ni hatua yako, kila sehemu wasogayo ikawe ni hatua yako Bwana. Tunakabidhi yote katika jina la Bwana yetu Yesu Kristo. Pia napoenda kufundisha wanao, Mungu, nisiwe ni mimi, bali ukanitumie kama chombo chako tu, ili kuweza kufikisha ujumbe kwa watu wako Bwana. Nasema ni asante katika jina la Bwana Yesu Kristo tukiomba na kuamini, kila mwenye pumzi na aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kusikiliza somo letu. Masomo yetu yako kadha wa kadha, na tunajua kwamba hii ni session ya Bible study, na always session ya Bible study inakwenda ki Bible study. Amen. Kuhubiri kidogo ila mafundisho ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda kufundishana. Amen. Somo langu linaitwa kama nilivyoliandaa ni kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumtegemea Mungu. Na maana tunajua ya kwamba maana ya kumtegemea Mungu zipo tofauti tofauti, zipo nyingi, lakini kuna maana moja tu kuu ya kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuelewa maana ya kumtegemea Mungu, kujifunza kwa nini ni muhimu kumtegemea Mungu katika maisha ya kila siku, kuhimizwa kuishi kwa imani na si kwa hofu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba tunapomtegemea Mungu, ina maana kwamba tunahimizwa kuishi katika imani, sio kuishi katika hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapomtegemea Mungu, ina maana ya kwamba wewe kama wewe unaishi na imani juu ya Mungu, kwa sababu tayari ushakiri ya kwamba mimi namtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua katika maisha tunayopita kuna changamoto nyingi sana ambazo zinazotukabili, hususan katika elimu zetu, ina maana mashuleni, katika familia zetu, katika ndoa zetu, marafiki, afya zetu, hata maisha kwa ujumla. Kuna changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili, na hizo changamoto ambazo zinazotukabili ni kwa sababu ya ulimwengu wa sasa hivi, dunia ya leo. Ndio maana tunapitia changamoto nyingi sana. Ndio maana hata nimekuja na hili somo la kwamba tunahitaji au tunapaswa kumtegemea Mungu juu ya changamoto zetu ambazo tunapitia. Tunahitaji tuweze kumfuata Mungu aweze kutatulia changamoto zetu. Amen. Tuangalie nini maana ya kumtegemea Mungu. Maana ya kumtegemea Mungu ni kumwamini Mungu kwa moyo wako wote, kumwachia Mungu mipango yako yote, kumtegemea hekima na nguvu zetu pekee, kuamini kwamba Mungu anajua yaliyo bora kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kumwamini Mungu kwa moyo wako wote, kumwachia Mungu mipango yako yote, kumtegemea hekima au nguvu zetu pekee, kuamini kwamba Mungu anajua yaliyo bora kwetu. Amina.
Maana hii definition inatueleza ya kwamba ni namna gani ambavyo unamtegemea Mungu, ni namna gani ambavyo utakwenda mbele za Mungu kupeleka haja zako, ni namna gani unavyopata jambo au unavyopata shida kumkaribia Mungu. Kwa sababu kwa akili zetu, kwa fikra zetu, kwa mawazo yetu hatuwezi pasipo yeye. Ndio maana anasema ya kwamba kumwamini kwa moyo wako wote. Pindi unavyomwamini Mungu kwa moyo wako wote, naye Mungu anaweza kufanya njia juu yako. Amina. Unavyomkiri Mungu na kumwachia shida zako na kumwachia kila kitu chako ambacho kinakukabili wewe, ndivyo Mungu anaweza akafanya jambo juu yako. Amen. Maana ya kwamba tunaenda mbele zake, tunamtegemea yeye. Jambo lolote linalokukuta wewe peke yako, wewe kama wewe hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yupo kwa ajili yetu. Mungu anatusikiliza sisi. Mungu ametuumba. Haiwezekani wewe kama wewe una mzazi, let's say una baba. Ina maana pindi unapopata jambo au unapopata issue yoyote ambayo inahitaji utatuzi, ukiangalia wewe kama wewe binafsi hauwezi kufanya ile jambo wala hauwezi kulitatua. Lazima utoke uende umpelekee mzazi wako, uende umpelekee baba, ili baba yeye aweze kutatua lile jambo lako, aidha kwa mawazo, aidha kiuchumi, kivyovyote vile, lakini lazima aweze kutatua jambo lake, kwa sababu amekutoa katika viuno vyake. Ina maana ya kwamba wewe ni damu yake, hawezi akakuacha ukiangamia wala ukiteketea kwa sababu tu ya jambo fulani limekukuta. Bwana Yesu asifiwe. Situation yoyote inayokukuta, aidha mzazi awe yuko sehemu gani, hata katika mashariki ya mbali, ugaibuni, umepatwa na tatizo binafsi, lazima mzazi, baba aweze kukutatulia tatizo lako. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo ndivyo Mungu anavyotufanyia sisi. Kwa hiyo kumbe unavyomtegemea Mungu na kumwachia Mungu shida zako, sio tu shida. Unajua sometimes tunaenda kwa Mungu tu kupeleka shida tu basi. Yaani matatizo yanavyotukuta ndivyo muda tunaanza kumkumbuka Mungu. Lakini tunasahau hata katika raha pia tunatakiwa tumkumbuke nani? Mungu. Amen. Kumtegemea Mungu si tu kwenye shida. Kumtegemea Mungu kuna nafasi nyingi sana. Unamtegemea Mungu katika raha, unamtegemea Mungu katika dhiki, unamtegemea Mungu katika jambo lolote ambalo linalokutokea. Amen. Amen. Tukiangalia mifano mbalimbali ya watumishi wa Mungu waliopakwa mafuta, waliojaa utukufu wa Mungu, pia nao walimtegemea Mungu na hata wakashinda baadhi, sio baadhi, na hata wakashinda mambo yao yote. Amen. Tukimwangalia Ibrahim, tunajua kwamba Ibrahim ni baba wa mataifa. Amen. Na alipata, tuseme alipata challenge ambayo ilimfanya amwachie Mungu na amtegemee Mungu na kuweza kushinda changamoto yake au challenge yake iliyofanyaje, iliyomkuta. Kwa sababu tunajua kwamba Ibrahim alimwamini Mungu hata bila kujua hatima yake ikoje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kwamba Ibrahim alikuwa ni mtu wa makamo, mtu mkubwa mwenye takribani miaka 100, na alikuwa na mke wake Sara. Sara mke wake alikuwa takribani ana miaka 90. Ukiangalia ni wastani mkubwa sana ambao familia kama familia kuweza kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia miaka 100 ni miaka mingi, miaka 90 ni miaka mingi sana. Ukija katika karne ya leo, ukimwangalia mtu mwenye miaka 100 unaona kabisa hawezi hata kushika kikombe cha chai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ibrahim alimtegemea Mungu. Ibrahim alimwacha Mungu kama Mungu aweze kufanya jambo kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Hakujua hata hatima yake baadaye mbeleni itakuwaje, lakini yeye aliamua kumkabidhi Mungu, kumwachia Mungu na kumtegemea nani? Mungu. Kwa sababu Mungu ndio alikuwa anajua hatima ya nani? Ya Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Walihangaika sana miaka mingi na mingi, kwa sababu tuna expect ya kwamba Ibrahim na Sara walioana wakiwa na miaka 30 20. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika ndani ya miaka 30 20 walishindwa kupata nani? Mtoto. Wakakaa umri takribani ya miaka 70 kwa Ibrahim, 80 kwa Sara. Ni miaka mingi sana ambao walikaa bila kupata mtoto. Kwa karne ya leo, kwa siku za hivi karibuni, hatuwezi ukakaa miaka yote hiyo huna mtoto, kwa sababu kuna familia ambazo zinatuzunguka. Familia ya upande wa mwanamume, familia ya upande wa mwanamke. Tunajua changamoto za dunia ya leo. Umeolewa, umekaa ndani ya ndoa muda fulani hujapata mtoto, pigo kubwa. Ina maana sasa umemtegemea Mungu kwa kiasi fulani, umeshindwa, unatafuta alternative nyingine ya kuweza kufanya ili kuweza kupata mtoto. Uongo? Utachukua alternative gani? Ina maana ya kwamba sasa ndio utaanza kwenda kuchukua mafuta, unamsahau Mungu, utaanza kukimbilia waganga, unamsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tu ya wale watu wanaokuzunguka, ya wale watu waliokuwa karibu yako, juu ya maneno au fikra ambazo wanazokuwazia. Lakini Ibrahim na Sara hawakuangalia hayo yote, walimwamini Mungu na kumtegemea, na wakaweza kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa miaka mingi walimtegemea na kumwamini Mungu, baadaye wakaja wakapata nini? Mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika huyo huyo mtoto aliopata mmoja, Mungu akampiga tena Ibrahim challenge. Akamwambia kwamba naomba unitolee sadaka. Yaani katika huyo huyo mtoto aliohangaika naye takribani ya miaka 100, lakini Mungu anakuja tena mbele anamwambia naomba unitolee sadaka. Huyo huyo mtoto uliokuwa naye. Unaona kabisa ni Mungu, kwani ni yani una jambo gani na mimi? Mimi nimefanyaje? Miaka 100 nataka mtoto. Umenipa umri ushaenda. Alafu tena leo hii unaniambia tena mtoto huyo huyo nikupe tena wewe, nimtoe sadaka. Mungu sio. Nadhani moyoni mwake ndivyo alivyokuwa anawaza. Lakini akajua ya kwamba ni mtu gani ambaye anamtegemea. Alijua ya kwamba ni jambo gani ambalo Mungu atakwenda kufanya mbele. Bwana Yesu asifiwe. Akasema acha yote yapite, kwa sababu Mungu umetaka nimtoe sadaka na wewe ndio ulionipa. Ina maana una jambo la kunifanyia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakukataa jambo la Mungu, akakubali. Ndio maana Mungu akamwambia kwamba Ibrahim, nitakufanya kuwa baba wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mpaka leo hii ndipo chimbuko lilipotokea kwa nani? Kwa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukimwangalia mtu mwingine ambaye alimwamini Mungu na akamtegemea Mungu, akashinda na vita, ambayo vita ilikuwa mbele yake, ni Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Daudi pia alimtegemea Mungu mbele ya Goliati. Daudi alikuwa yuko kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Afu Goliati alikuwa ni mtu mkubwa sana. Tunajua kwamba historia ya Daudi na Goliati. Ndiyo. Daudi alikuwa anataka kuingia katika vile vita ili akaweze kupigana na Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Katika Wafilisti hao kulikuwa kuna mjamaa mmoja, huyo Daudi, akitoka hapa mpaka kule. Lakini jamaa mmoja alikuwa anaitwa Goliati, akitoka hapa anafika mpaka kule. Ila Daudi alikuwa yuko kama mimi tu, Mrefu wake ni kuanzia juu kushuka chini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi akamtegemea Mungu. Alijua kwamba peke yake yeye kama yeye anaweza akatumia zana zote, akatumia vifaa vyote, akatumia silaha zote kuweza kupambana na Goliati. Lakini akaona hivyo vyote havina maana, havitoshi. Ila akamwachia Mungu, akamtegemea Mungu ili kuweza kumfanikisha kushinda ile vita. Mpaka ndugu zake na watu wengine wakamwambia, mzee, vipi umedata au umechanganyikiwa wewe? Hivyo wewe ulivyo hivyo kweli unataka kwenda kupigana na Daudi? Kwa hiyo tuambie una nini hapo? Mimi nipo hivi na hivi. Nipo tu mwenyewe kama mwenyewe. Kumbe hawakujua Daudi alikuwa ana nani ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Hakujua kwamba Daudi alivaa nini ndani yake. Unaweza ukavaa silaha za vita, lakini hizo silaha zisiwe kitu pasipo kuvaa silaha ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapovaa silaha ya Mungu ndani yako, unaweza ukashinda mambo yote ambayo yanazunguka ndani kwako. Lakini unapovaa silaha za kimwili ndani yako, aidha jambo lolote linaweza likakukuta. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna msemo unaosema kwamba pesa si kila kitu. Amina. Pesa si kila kitu. Huo mfano ni mzuri sana kwa sababu nikizungumzia pesa si kila kitu, maana yake ya kwamba Daudi silaha zote za mapigano zilizokuwepo kwake zilikuwa si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaweza ukawa na silaha, unaweza ukawa na panga, unaweza ukawa na nini, lakini usipokuwa na kitu kinachoitwa Mungu ndani yako, hauwezi ukashinda jambo lolote. Amen. Tunaona kwamba mabilionea wengi wana pesa lakini wanaumwa magonjwa mazito na wanapoteza uhai. Bwana Yesu asifiwe. Hawana amani ya mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Hawana, tunasema, enjoyment of life. Kwa sababu gani? Pesa zipo lakini Mungu yupo na ataendelea kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo Goliati, ndivyo Daudi ambavyo alimwamini Mungu na akamtegemea Mungu, akaenda mbele za Mungu, akaweza kushinda ile vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunaona kwamba Daudi alivalishwa yale mavazi ya kupigana yale, kalivalishwa sijui madude manini manini, lakini yale yote Daudi akasema, mimi haya yananitia uzito, mimi haya siyawezi na mwili wangu siwezi, kwa hiyo nyinyi nivueni, mimi ninajua nina silaha gani, naombeni silaha moja tu ambayo ni manati. Wakati huu tunaita manati, wakati ule wenyewe walisema walikuwa wanaita kombo, kombelo, si ndio? Lakini wakati huu hii kombelo sisi ndo manati. Bwana Yesu asifiwe. Manati ina maana nyingi, maana nyingi, kwa sababu maana ya manati ni kile kifaa ambacho kinatumia kulenga, kifaa cha jadi kinachotumia nini? Kulenga. Ndio maana manati. Kwa hiyo hata kombelo nao ilikuwa ni kifaa cha jadi, si ndio? Kwa hiyo alimuomba yeye akasema kwamba mimi naomba hiyo tu. Kweli, kwa sababu alivaa silaha ya Mungu ndani yake akaweza kushinda nini? Vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa tatu, Ayubu, si ndio? Ayubu alikuwa ni tajiri. Ayubu alikuwa na mali nyingi. Ayubu alikuwa na watoto wengi. Ayubu alikuwa na vitu vingi sana. Lakini baada ya kukaa kwa muda mwingi, shetani aliona wivu. Akasema, Mungu, kuna mtu wako mmoja mimi nimemtamani niweze kufanya jambo naye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia shetani kwamba sawa, unataka kufanya jambo gani? Shetani akamuelezea Mungu. Mungu akamwambia shetani kwamba basi sawa, lakini kitu kimoja tu, usichukue roho yake. Amen. Fanya kila kitu unachotaka kufanya kwake, ila usichukue roho yake. Kwa sababu Mungu alijua Ayubu ni mtu wa namna gani kwake, na Ayubu naye anajua ya kwamba Mungu ni kitu cha namna gani kwake. Ndio maana Mungu alimwachia shetani aende akafanye jambo lolote analotaka ndani ya nani? Ya Ayubu. Kwa sababu alijua tu Ayubu ni mtu ambaye anayenitegemea mimi. Nguvu zake, kila kitu chake kipo juu yangu mimi. Kwa hiyo unavyoenda wewe kwake, utakavyofanya jambo lolote, hataweza kuniacha. Ukisoma hicho kitabu cha Ayubu kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake, tunaona ya kwamba Ayubu alipitia mambo mengi sana, mpaka hata mke wake akaamua kumwambia bwana mkufuru ili ufe. Ndugu zake wakaamua wakamtenga, kila kitu kilichokuwa kinamzunguka kilipotea. Lakini Ayubu alibaki na ile imani ya kumtegemea nani? Mungu. Kwa hiyo kumbe katika haya maisha unavyomtegemea Mungu katika jambo lako, naye Mungu anaweza akasimama na wewe katika hilo hilo jambo lako unalotegemea, au akaweza kufanya maradufu kati ya vile ulivyo expect, ulivyotarajia, si ndio? Kwa sababu tunaona Ayubu mwisho wa siku alizidishiwa, aliongezewa maradufu ya vile alivyokuwa navyo. Kama alikuwa na watoto wa 10 alipata 20. Kama alikuwa na ng'ombe 1000 alipata 2000. Kama alikuwa na mali za chini alipata za juu. Kwa hiyo kumbe unavyomtegemea Mungu katika mambo yako yote, lazima Mungu atakuwa na wewe na atakuongezea maradufu ya maradufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamtegemea Mungu, ndio. Je, ni sababu gani ambazo zinatufanya sisi tuweze kumtegemea Mungu? Kuna sababu kadhaa hapa, nitakwenda kuzichanganua. Sababu ya kwanza ambayo inatufanya tumtegemee Mungu, kwamba Mungu anajua ya kwetu yote. Yaani Mungu anajua yote, chochote kile yeye Mungu anakijua. Ndio maana hiyo sababu inatupelekea sisi tuweze kumtegemea yeye, kwa sababu yeye anajua vyote. Mungu ana hekima kamilifu na anaona mwanzo na mwisho wa maisha yetu. Yeye hajawahi kushangazwa na hali yoyote tunayopitia, si ndio? Kwamba Mungu hashangazwi. Unakaa unalalamika, unakaa unahuzunika, lakini yeye Mungu yupo anakuangalia, kwa sababu anaona kabisa haujamwendea, haujamtegemea yeye. Kwa hiyo yupo anakuangalia. Hata kwa mzazi, una shida, una jambo, umejificha, umejifungia, unalia peke yako, haumfuati ukamweleza shida yako. Sometimes anakuona kwamba mwanangu ana tatizo, lakini anakuacha tu kwa sababu hujachukua hatua kuweza kumfuata yeye, hujachukua hatua kuweza kumlilia yeye, hujamtegemea yeye. Ndio maana ameamua kukufanyaje? Kukuacha. Sawa sawa na Mungu, kwamba anasema yeye hajawahi kushangazwa na hali zetu zozote tunazozipitia. Ukisoma kitabu cha Isaya 55 mstari wa 8 hadi 9, Isaya 55 8 hadi 9 inasema kwamba maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu ilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Kwamba Mungu anajua kwamba njia zake yeye si njia zetu sisi, Na mawazo yake yeye si mawazo yetu sisi. Ndio maana anasema ya kwamba akili zenu zinapofika mwisho ndipo mimi nainuka. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile mbingu ilivyo juu sana kuliko nchi, ndivyo mawazo yetu. Sababu ya kumtegemea Mungu ya kwamba Mungu ana nguvu zote. Tunapomtegemea Mungu, yeye Mungu ana nguvu kuliko sisi. Ndio maana tunamtegemea yeye. Angekuwa hana nguvu tusingemtegemea, ila ana nguvu kuliko sisi, ndio maana tunamfuata kumtegemea nani? Yeye Mungu. Anasema kwamba hakuna tatizo, changamoto au adui aliye mkubwa kuliko au adui aliye mkubwa ambaye tunapomtegemea Mungu, tunapomtegemea yeye mwenye uwezo, anaweza kutushindia yaliyo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia kitabu cha Yeremia, 32:27, Yeremia 32:27, Yeremia 32:21 nasema Yeremia 32, yes, Yeremia 32:27 inasema kwamba tazama mimi ni Bwana Mungu. Mungu anasema kwamba tutazame yeye ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote asiloliweza? Mungu anatuuliza. Ina maana ya kwamba kumbe tunavyomtegemea Mungu kuna kitu tunakigundua au kuna kitu tunakipata, kwa sababu tunamtegemea Mungu kwa moyo wetu wote, tunamtegemea Mungu kwa akili zetu zote, na yeye Mungu anatuhakikishia ya kwamba tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe Mungu hakuna jambo lolote yeye ambalo haliwezi, yote anaweza. Ndio maana anasema ya kwamba mimi ni Mungu. Mungu ana nguvu kuliko vyote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukiangalia sababu ya tatu ya kwamba kumtegemea Mungu huleta amani ndani ya maisha yako. Amen. Yaani unapomtegemea Mungu lazima utapata amani ndani ya maisha yako. Nasema kwamba tunapomkabidhi Mungu mizigo yetu yote, mioyo yetu hupata amani hata katikati ya matatizo yetu. Si ndio? Tunapomtegemea Mungu tunapata amani ya moyo hata katikati ya matatizo yetu. Soma Wafilipi 4:6. Wafilipi 4:6.
Kwamba Wafilipi 4:6 inasema kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba ya kwamba tunamwachilia yeye Mungu aweze kufanya mambo yetu yote, kwa sababu ya kwamba anasema tusijisumbukie kwa neno lolote, yani tusijisumbukie kwa kitu chochote, tusijisumbukie sisi wenyewe binafsi pasipo yeye Mungu. Ina maana kwamba Mungu siku zote ni mzuri, na Mungu ukikaa naye lazima atakuonyesha njia iliyokuwa sahihi, na Mungu ukimtegemea yeye lazima atafanya jambo katika maisha yako, kwa sababu Mungu katika maandiko yake matakatifu, kila sehemu utakayopita na kuisoma, Mungu anasema au anatuambia ya kwamba yeye ndo kila kitu, yeye ndo inapaswa sisi tumtegemee. Tusimtegemee mtu mwingine yoyote, tusimtegemee binadamu yoyote. Amen. Ndio maana hata katika zile amri 10 za Mungu ambazo Musa alikwenda kuzichukua, kuna amri moja inasema kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga. Ina maana unavyomtegemea Mungu lazima akubariki, kwa sababu umeamua kumtegemea yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma anasema kwamba Biblia inaahidi baraka kwa wale wanaomwamini Mungu na kuweka tumaini lao kwake. Kwa wale wote wanaomwamini Mungu na kuweka matumaini yao juu yake Mungu, basi Mungu atawabariki. Ukisoma kitabu cha Yeremia mlango wa 17, Yeremia mlango wa 17, ukisoma Yeremia mlango wa 17 mstari wa 7 mpaka wa 8 unasema kwamba amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana. Umeona ya kwamba kumbe tunavyomtegemea Mungu anatubariki. Biblia ndivyo inavyosema ya kwamba ukimtegemea Mungu atakubariki. Anaendelea kusema, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautoona hofu wakati wa hali ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kumbe tunavyokwenda kumtegemea Mungu tutambariki, atatubariki. Ina maana ya kwamba atatufanya kama huu mti ulivyoelezewa. Ina maana ya kwamba mti uliokuwa kando ya mto, kwamba mtu aliyekuwa kando ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ambao mizizi yake inafanyaje? Inasambaa. Ambaye anamtegemea Mungu hata uacha au hautakauka hata mvua zitakapokuwa chache. Ya kwamba Mungu hata kuacha hata utakapopata shida ya namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba lile jani litakuwa bichi na mti utatoa matunda mengi. Ndivyo hivyo Mungu atakuheshimisha katikati ya wakuu. Bwana Yesu asifiwe. Atakutoa chini na atakuketisha katikati ya wakuu. Hizo ndiyo ahadi za Mungu. Kwa hiyo kumbe tunavyomtegemea Mungu, mambo mengi anatufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Shuhuda zipo. Nikisema nitoe shuhuda au mtu aje kutoa shuhuda au utoe shuhuda, utatoa shuhuda nyingi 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 sana ambazo Mungu amekufanyia pale pindi ulivyomtegemea. Kuna wakati ulifika hatua ulikata tamaa. Kuna wakati ulifika hatua ukasema kwamba mimi siwezi tena kuweza kufanya hichi kitu. Kuna wakati ulifika hatua watu wamekaa mbali na wewe. Kuna wakati ilifika hatua watu wanakusema, watu wanakunyoshea vidole, lakini hukuangalia yote hayo, ulimwachia Mungu ili aweze kusimama na wewe. Ulimtegemea Mungu katika shida zako zote ulizopitia. Naye Mungu leo hii ameweza kukutoa sehemu moja na kukupeleka sehemu nyingine. Ina maana ya kwamba Mungu amekukatisha katikati ya wakuu. Mungu amekuinua katika ile jambo lako zito uliopitia. Hata sasa unavyomtegemea Mungu, bado Mungu atakwenda kukufanyia jambo ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu mwenye upendo. Mungu anatupenda. Anatupenda kwa namna gani? Anasema kwamba anatupenda kwa upendo wa agape. Ina maana upendo wa agape ni upendo ule ambao haujawahi kutokea na hautawahi kutokea, mpaka akaamua kumtoa mwanae ili kwa ajili yetu sisi tu wenye dhambi tuweze kukombolewa. Ni Mungu wa namna gani? Just imagine. Hebu fikiria. Wewe leo hii umekaa, una afya, unakula, chakula kinaingia tumboni, kinatengeneza mwili, lakini kuna mtu mwingine leo hii yuko Muhimbili anakula kwa kutumia mpira. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii kuna watu wako majumbani hawawezi hata kuongea, wako mahospitalini hawajui nani anayeingia nani anayetoka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekupa afya, Mungu amekupa kibali, kwa nini usiweze kumtegemea yeye? Kwa sababu Mungu yeye ndio mwenye ahadi zetu. Mungu ameweka covenant kati yetu na yeye. Yaani kwamba Mungu ameweka agano kati yetu na yeye. Kwa hiyo yatupasa twende mbele za Mungu, yatupasa tumtegemee Mungu kwa shida zetu zote tunazopitia, kwa hali zetu zote tunazopitia, kwa raha zetu zote tunazopitia, tuweze kumtegemea Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu naye ataweza kufanya jambo ndani ya maisha yako. Mungu naye ataweza kufanya kitu ndani ya maisha yako. Unavyokwenda kumtegemea Mungu sio kwamba unapoteza, la hasha. Kuna kitu ambacho unachojenga, kwa sababu Mungu yeye hachelewi wala hawai, bali anafanya kwa wakati wake uliokuwa sahihi. Sometimes unaweza ukaona ya kwamba Mungu namuomba sana, unafunga, unaomba, unakesha, lakini bado majibu yako hayajibiwi. Unakata tamaa. Hapana, Mungu anasema kwamba yeye ni Mungu ambaye hawai, yeye ni Mungu ambaye hachelewi. Kwa nyakati na majira yake yaliyokuwa sahihi ndio maana anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo ulipo leo unataka ufike sehemu moja, haujafika, na unamuomba Mungu na unamwamini Mungu, endelea kumtegemea hivyo hivyo. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Kwa sababu wanasema ya kwamba anayetafuta hachoki kutafuta mpaka pale atakapopata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo endelea kumtegemea Mungu. Endelea kumtegemea Mungu, kwa sababu Mungu ana jambo kubwa ambalo ataweza kufanya ndani ya maisha yako. Kumtegemea Mungu kuna faida. Ndio maana kumtegemea Mungu kila kona ipo. Tukiangalia hata katika tenzi za Solomoni kuna tenzi ambayo inasema kumtegemea Mungu, si ndio? Ipo kwenye Biblia, wameandika. Ina maana kumbe everywhere katika vitabu vya Mungu vinaelezea jinsi ya kumtegemea nani? Mungu. Ina maana kwamba kuna faida kubwa sana unapomtegemea Mungu. Endelea kumtegemea Mungu mpendwa. Mtegemee Mungu siku zote za maisha yako. Usiache kumtegemea Mungu. Mungu atakufanyia hata kama hajafanya leo, kesho, kesho kutwa atafanya tu. Wewe endelea kumtegemea Mungu. Amen. Amen. Mimi nitoe ushuhuda mmoja. Mimi niseme ukweli, nilimtegemea Mungu. Nilimtegemea Mungu na naendelea kumtegemea Mungu mpaka leo hii. Nilipofika leo hii, mimi mwenyewe binafsi siwezi kuamini, kwa sababu jinsi nilivyomtegemea Mungu. Nilikuwa sijui nitafikaje hapa nilipofika leo, lakini Mungu kwa kumtegemea ndio ameweza kuniwezesha kufika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Tusimame. Tutakwenda kuomba kwa ufupi sana. Tutaomba juu ya kwenda juu ya jinsi ya kumtegemea Mungu. Tutaomba Mungu atupe, tuseme atupe ile hali ya kuendelea kumtegemea. Amen. Mungu atupe unyenyekevu. Mungu atupe uvumilivu wa siku na siku za kuweza kumtegemea yeye. Kwa sababu yeye pekee Mungu ndiye Mungu ambaye amekutoa wewe hapo ulipo, au atakutoa wewe hapo ulipo na kukupeleka sehemu nyingine kwa wakati wake ambao atakaouona sahihi kwake, kwa wakati wake ambao ataona ni vyema au impasavyo yeye kuweza wewe kufika mahali unapopataka. Bwana Yesu asifiwe. Tutaomba kwa ufupi, kila mmoja aende mbele za Mungu akamwambie Mungu ampe ujasiri, ampe uvumilivu wa kuweza kumtegemea yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.